Audio Jungle.
Mlilelewa na wazazi, sasa mmekuwa, ndiyo maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja. Ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge. Bila shaka mmejifunza mambo mbalimbali, japokuwa mmepitia vipindi tofauti. Katika yote hayo mshukuruni Mungu, katika yote hayo mshukuruni Mungu kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo, kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo. Safari yenu ya ndoa mmeianza kwa imani, ndiyo maana mwategemea matokeo mazuri. Yale mtakayotatua mshukuruni Mungu, na yatakayowashinda mlilieni pamoja. Imani yenu yote iwekeni kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, shetani asijeona akipiga hivyo vitu, imani itayumba. Imani yenu ikiyumba, nanyi mtayumba, na ndoa yenu nayo itayumba, na ndoa yenu nayo itayumba. Tunawaombea mwende mkaanze maisha wenu juu, Mungu wenu awalinde, awalinde mbingu zote mbingu za Mungu awakubali, neema yake, neema ya Mungu kawafunike. Bwana akawe mwalimu mwalimu wenu, Mungu wenu akawe mshauri wenu. Ndoa ni kama jua lenye mwangaza mwanana, kila lichomozapo wengi hulifurahia. Watu makundi makundi hulisifia sana. Jua hili jua zuri lina faida kwa afya, ila jua lile lile likifika mchana wengi hulalamika na kulikimbia. Joto likiwazidia wananung'unika, joto likiwazidia wananung'unika, wanasahau walilisifia.
Karibuni nyumbani mwake Bwana, mliyeamua kufunga ndoa, mpate baraka ya ndoa yenu. Karibuni nyumbani mwake Bwana leo, mliyeamua kufunga ndoa, mpate baraka ya ndoa.
Waumini katika maadhimisho ya misa hii takatifu, misa takatifu ya ndoa. Na katika misa hii takatifu ya ndoa tunamwomba Mwenyezi Mungu aliye asili ya ndoa aweze kuwaunganisha, kuwaweka pamoja kiroho watumishi wake Leopold Mtega na Sigrada Msemwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pamoja na kuwaunganisha awajalie neema na baraka za kuwasindikiza katika maisha yao, kuwaongoza katika maisha yao na kuwajalia bidii katika maisha yao ya kutafuta utakatifu, ya kutenda mema, ya kuleana na kulea familia yao Kikristo na kusaidiana mpaka siku ya mwisho wapate kufa kifo chema na kumwona Mungu muumba wao mbinguni na kupokea heri ya milele. Tunapowaombea hayo, pia tunawaombea neema ya utakaso watakaobatizwa leo: Alphonse Mtega, mtoto Yolanda Mtega, Gibson Mwalongo, Justina Mwalongo na Bernard Mwinuka. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nao katika maisha yao, wapate kuishi Ukristo wao vema mpaka siku ya mwisho. Pamoja na nia hizo, pia tunawakumbuka na kuwaombea msamaha wa Mungu marehemu Fabian Mtega, Victoria Samligo, Ernestina Samlongo, Deokara Mtega, Agustino Mwalongo, Rafael Mtega, Sipriana Mbaina.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakuomba uwajalie hawa watumishi wako Leopold na Sigrada watakaofungwa leo kwa sakramenti ya ndoa, wakuwe katika imani yao wanayoiungama na kanisa lako, waliongeze watoto waaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake na ule ubavu ulioutwaa katika nyama mahali pake. Adamu. Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Na Mathayo. Mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 21, aya ya 24 hadi ya 29. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila mtu asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri.
wala si kama waandishi wao. Neno la Bwana. Sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Leopold Sigrada, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mbona wanyonge sana? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna mmoja naye kuona hapa ni Leopold tu. Sigrada si aha. Sigrada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante. Si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Mwanaume Leopold, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Sigrada, nao watakuwa mwili mmoja. Ninyi wake, Sigrada, ninyi wake watiini waume zenu. Ni wanawake watiini waume zenu. Ninyi wanawake, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kama mlivyojipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya pekee, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Ninyi wanaume, Leopold, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke wako heshima. Wanaume na wanawake muwe na nia moja. Leopold, Sigrada,